Hujauliza swali lako, mimi nataka niendelee hapo hapo, especially sehemu ya mwisho kwamba moja kati ya vitu ambavyo unaweza ukazungumza kuhusu Barbara na inevitably lazima utamsifia ni kwamba Barbara mwanzoni wakati amekuja kwenye mpira alikutana na challenge kwamba wewe huwa unajua nini wewe ukatoka kwenye Mo Foundation kwenye kutoa misaada huko kwenye mpira huku anajua nini. And I think hili ni swala ambalo lilimsukuma kutambua kwamba anahitaji kujifunza, and this is what he's doing. Amejenga network kwa sababu utakumbuka kuna siku tumeona video ya nani, ya Cesc Fabregas anamsifia, even though alitoa taarifa ambayo sio ya kweli, akasema akamuita Barbara the first female football executive in Africa. Hiyo ni story ya siku nyingine, lakini that connection kwamba ana network na watu wa aina hiyo. Tumewahi kuona Gerard Pique, tumemuona amefika Uswizi tayari, kule CAF kwenyewe ndio kesha chafua tayari. Kwa hivyo by now familia ya mpira kidunia na continental Africa inatambua who is Barbara, na sio kwamba eti Simba ilikuwa haipo au viongozi wa Simba walikuwa hawaendi, ila she has done extra, amejitengenezea hiyo network na anatambulika, na hivi vitu huwa viongopi. Nafikiri Oscar, hata miongoni mwetu sisi waandishi sio wote ambao wameinvest muda wao kutafuta taarifa za baadhi ya vitu. Ndio maana story kama jinsi ambavyo Azam juzi walipata nafasi ya kuingia kwenye raundi inayofuata kwenye michuano, kuna waandishi wengi wa michezo iliwasumbua kwa sababu hawajajiweka karibu na watu ambao wanatoa hizi taarifa za CAF na vitu kama hivyo. It's the same thing with Yanga kwamba Barbara by now amebuild network ambayo inamfaa CEO au inamfaa club executive, and with that Simba inafaidika. So Yanga people need to do the same before complaining. Ambao mara nyingi sana tunauzungumza hapa kwamba these people are only rivals uwanjani. Kuna sehemu ambazo wana maslahi ambayo yanawahitaji wao kwa pamoja wakiwakilisha wengine, lakini pia nitapenda mi kugeuza huu mjadala katika njia nyingine kwamba lazima pia tumpe rais wa TFF some sort of credit kwa sababu mimi I'm normally very critical kwa Wallace Karia, lakini mahali ambako mtu anastahili kusifiwa lazima asifiwe.
Kwa pamoja.
Ni wakati wake Karia ndio tumeanza kuona hii exposure na yani uhusiano wa TFF na FIFA, CAF, tumeona tournament tunaanza kupata with regularity, na umeweza kuona hata Gianni Infantino amemzungumza Karia vizuri. And this can only be beneficial kwa Tanzania na mpira wetu.
Tulikuwa na mahusiano mazuri pia na CAF na FIFA wakati wa Leodegar Chilla Tenga, kama unakumbuka. Of course kuna vitu vingi vime improve this time kwa sababu Tenga alikuwa na kazi kubwa ya kutengeneza hii system ambayo baadaye kuna watu kama imewawia kuwa wepesi kuweza kuongoza shirikisho, lakini Alichonga barabara.
Imewawekea wepesi. Yani alichonga barabara.
Ni moja kati ya marais wetu wa shirikisho ambao waliset standard pengine ya mpira huu ambao tunauona sasa hivi.
Na kama na, na, na labda kwa watu wasiofahamu, kama mzee Issa Hayatou kile alichokitamani kingeweza kutokea, leo Tenga angekuwa rais wa CAF.